نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي إنا نعوذ بك من عذابك. إلهي لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا أعنته، ولا مصيبة إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ندعوك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا مع القوم الكافرين. ربنا إننا نعوذ بك من مرض لا دواء له. ربنا إننا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا يا ولي نعمتنا وملاذنا عند قربتنا، اجعل نقمة الامتحانات الدنيا بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. ربنا أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم نكن بك غضب علينا فلا نبالي، إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لنا. ونعوذ بنور وجهك الذي أشركت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة من أن تنزل علينا سخطك أو تحل علينا غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. ربنا أنا واقف ببابك لألوذ بجنابك، فلا تطردني من رحابك. أقبلت توبتي فأهنئ نفسي أم رددتها علي فأعزي نفسي. ربنا يا مجيب العبد قبل سؤاله ويجود للعاصين بغفرانه، إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. ربنا سبحانك قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. ربنا إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك.
Inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiqun. Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Wa tub alayna ya maulana fa innaka antat tawwabur rahim. Warhamna fa innaka khairur rahimin. Wa anzil alayna rahmatan min indika fa innaka anta rahmanur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa muallimana wa muazzimana Muhammad salawatullahi wa taslimatuhu alayhi. Ashhadu bi annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa bihi al-ghummata wa tarakana fi mahajjati al-bayda'a layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharafi al-azim. Wa ba'd. Lamma hasala al-islam min baiti rasulillahi hinama ba'athahu lilislam. Watukufu wa Islam, Uislamu ulipoingia katika nyumba ya Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala ba'athahu nadhiran au bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Tayari ameshamleta mtume wetu Muhammad kwa ajili ya kulingania Uislamu. Na hii ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallama ilipofika kipindi kana la yara shay'an illa tahaqqaq, hakuna kitu chochote anakiona mtume isipokuwa kinakuwa cha kweli. Yara ashya'an fi naumihi wa idha stayqadha min naumihi tara ayanan bayanan. Mtume huona mambo katika usingizi wake, na akiamka mtume huyaona kweli mambo yale. Na akikaa baadhi ya wakati mtume ilikuwa akiamua kutaka kusema kitu, basi akisema huwa kweli. Hii ilikuwa min qabli ba'thihi, kabla ya kuletwa kwake kwa risala. Akiwa yupo katika gharu Hira, mtume amejifungia pale, hataki kuona wala kusikia wala kujua mambo ambayo wale watu wa Makka wakiyafanya. Basi mtume alikuwa akijitenga katika hii sehemu inaitwa Gharu Hira, yataabadu ibadatan kana abihi Ibrahima yataabadu biha, anafanya ibada ambayo alikuwa baba yake Ibrahim, baba yake mtume ambaye ndio asli ya kizazi chake Rasulullah, akiabudia dini hiyo, dinul fitra, dini ya kufikiria mambo ambayo muhimu. Man alladhi yusakhiru ash-shamsa au man alladhi tusakhiru ash-shamsa wal qamar, man alladhi yudabbiru as-samawati wal aradi, man al-makhluq, man al-khaliq. Yote akifikiria mtume akiwa yuko katika Gharu Hira. Na Mwenyezi Mungu alipoamua sasa siku ya leo ndio nampeleka kwa utume, fakana dhata yaum au fakana dhaka yaum yaumul ithnain, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Mtume anasikia sauti ya ajabu, sautun ajib min qibali samaa, sauti ya ajabu inayotokea mbinguni. Wala yadri man yad'uhu, na wala asijue ni nani anayemwita mtume. Sautan ajiban, sauti ya ajabu, min qibali samaa, inayotoka mbinguni. Sauti ile inamwita mtume, ya Muhammad, Ya Muhammad, ya Muhammad. Wa idha nadhara an yaminihi wa shimalihi wa amamihi wa khalfihi la yara man yad'u lahu. Mtume akitizama kulia, kushoto, mbele, nyuma, hamuoni nani anamwita. Au fastakhraja min alghar, Mtume akaamua kutoka katika lile pango, labda pengine anayemwita atakuwa yuko nje ya pango lile. Fa idha bishaiin kabir, mara Mtume akakutana na kitu kikubwa kweli kweli. Kitu kile ni makhluk, kimeumbwa. Jalisun ala alkursi, amekaa katika kiti, yule aliyemuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min baini mawdhi'i qadamihi ila fawqi saqihi, kutoka chini ya unyayo wake mpaka juu ya goti lake. Masiratun bi 500, yani miqdari baina as-samai wal ard. Anamuona yule aliyekaa katika kiti ni sawa na kwamba ule umbali wa mguu wake mpaka goti lake ni kutoka ardhini mpaka juu ya goti lake. Yani umbali wa kutoka katika unyayo wako mpaka unyayo yake mpaka juu ya goti lake ni mfano wa umbali wa ardhi na mbingu. Jalisun ala kursi, anamuona yule amekaa katika kiti. Faalima Rasulullah annahu almalaika, Mtume akatambua ya kwamba huyu bila shaka atakuwa ni malaika, huyu bila shaka atakuwa ni yeye. Lakini kwa kushtushwa, Mtume akampata amekuja sasa mbele yake pasi na kumjua katokezea wapi au amepitia wapi. Akifika malaika yule akamwambia, iqra ya Muhammad, inna Allaha ba'athaka bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila nnasi biidhnihi wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wewe Mungu amekuleta sasa hivi Muhammad, kwa hiyo iqra ya Muhammad. Faajaba Rasulullahi ma ana biqari, Mtume akamjibu kamwambia, mimi sijui kusoma. Ana rajulun ummiyun la adriku almaktaba wala adriku almaktub, mimi sijui kuandika wala kusoma. Ma ana biqari, sijui kusoma. Anamwambia tena, iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Anasema ma ana biqari, mimi sio mwenye kusoma. Anamwambia tena, iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad. Mtume anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Fa akhadhahu Jibrailu ala riataihi, Mtume akakamatwa na Jibril katika mbavu zake zile, hatta tajamaa biatai jamian, yani mpaka zikakutana zile mbavu zake, akiambiwa iqra ya Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume akawa anaitikia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa linsana min alaq. Mtume anaitikia khalaqa linsana min alaq, iqra wa rabbuka alakram alladhi allama bilqalam, allama linsan ma lam ya'lam. Amemfunza Mwenyezi Mungu asiyoyajua. Mwanadamu kafunzwa mambo na Allah asiyoyajua. Kwa hiyo iqra ya Muhammad, Mtume akawa anabanwa kwa hali ile, akiachiwa na Jibril. Mtume anasuffocate, anapoteza fahamu zake kabisa. Mtume akiamka kutoka katika usingizi wake au kutoka katika kuzimia kwake, anakimbia kwa Bibi Khadija radhiyallahu anha. Bainama yamshi harwalan ila baitihi, anakimbia zake Mtume kukimbia nyumbani. Fa idha rajulani la yura alayhima min athari safar bayadun shadidun thiyab wa bayadun wa sawadun shadidu sha'r, nywele zao ni nyeusi sana, nguo zao ni nyeupe sana, wawili wale. Basi Mtume anawakimbilia wale akiwaambia, saiduni Saiduni, nisaidieni, nisaidieni. Maanake kwamba alilokutana nalo huko Rasulullah lilikuwa sio jambo la kawaida. Basi wakifika wale wawili wanamkamata Mtume akijua hao wanataka kunisaidia. Mmoja katika wawili wale akasema kumwambia mwenzake, ahuwa huwa, ndiyo yeye huyu tuliyetumwa kwake. Mwenzake akasema ahuwa huwa, ndiye yeye yeye huyu. Wakamchukua, fashaqa ma baina sadri rasulillah, wakampasua Mtume katika kifua chake. Thumma istakhraja qalbahu, kisha wakautoa moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma utiya bitistin min ma'in min dhabin mamlu'atin iman, kisha ikaletwa pishi ambayo imejazwa ndani yake iman. Faghusila qalba rasulillah, ukaoshwa moyo wa Mtume. Thumma hushiya bihi imanan wa ihsanan wa yaqinan, kisha moyo wake Mtume ukatiwa imani ndani, Uislamu, yaqini na haki. Thumma uid, kisha moyo ule ukarudishwa mahala pake. Alafu wale wawili wote ghaibani, wakapotea, wote wakapotea. Alafu Mtume pale akapata fahamu zake, akaona bado sijapata wa kunusuru, niliowategemea waninusuru, naona na wao wamenifanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo Mtume akazidi kukimbia nyumbani kwake. Akifika nyumbani kwake anapiga hodi kwa Bibi Khadija radhiallahu anha, anafungua mlango. Mtume anasema dathiruni, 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 manake nifunikeni maguo, nifunikeni maguo. Mtume anaanguka katika sehemu ya nguo pale, basi anafunikwa nguo. Anakuja msemaji anamwambia, ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir faidha nuqira fi nnaqur. Ewe uliyejifunika maguo, qum, simama, faandhir, toka uende ukawaonye nje watu huko. Yabuduna alasnama wala yabuduna Allah, yushrikuna Allah wala yuti'unahu, wanaabudia masanamu hawamwabudi Allah, wanamshirikisha Mungu, hawana taa ya Mwenyezi Mungu. La yarifuna Allah shay'an min indi, hawajui kwa Mwenyezi Mungu chochote. Idhhabu wa andhir lahum, ewe Muhammad toka, idhhab wa andhir lahum, qum faandhir, simama uende ukawaonye Muhammad. Wa rabbaka fakabbir, nenda kamtaje Mola wako nje, kamtukuze Mola wako. Rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, na hizo nguo zako uzitoharishe. Yani uwe ni taharatu malabisi, uwe ni taharatu jasad, kiwiliwili chako kiwe safi, mwili wako uwe safi, na hata nguo zako Muhammad pia ziwe safi. Wakiona hivyo wao watavutika wawe tohara mfano wako. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, la yadkhulu ljannata illa an-nadhif, haendi mtu peponi isipokuwa awe ni msafi, awe ni msafi. Alislamu nadhif fa inna alladhi au fatanadhafu, Uislamu ni usafi, yani usafi wa moyo na usafi wa kiwiliwili. Ukitizamwa katika moyo wako ukutikane ni msafi, bali ukitizamwa katika kiwiliwili chako pia upendeze. Lianna Allaha tayyibun la yuhibbu illa tayyiba, Mungu mzuri isipokuwa yeye anapenda vilivyo vizuri tu. Basi na wewe pendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa moyo na kwa kiwiliwili. Lazima uwe ni tahara katika malabisi, uwe ni tahara katika nafsi, nafsi yako isafike na nafsi yako na mwili wako uwe tahara. Alislamu nadhif fatanadhafu fa inna alladhi la yadkhulu aljannata illa an-nadhif. Uislamu ni usafi wa nje ndani, haendi mtu peponi isipokuwa awe ni msafi. Mwenyezi Mungu akifika kule akikutizama darbini yake, akikukuta katika madaftari yake machafu, atakwambia wewe ukuwa msafi, hata kama ulikuwa unanukia, ulishindana katika wasafi wa dunia ukawa ndio wewe, hakika wewe utakuwa ni katika watu wa shari, watu wa motoni, watu wachafu, watu wachafu. Ulaika hum sharrul bariya, hawa Ni shari, kundi ovu litakwenda katika moto wa Jahannam. Basi Allah anamwambia mtume wake, qum faandhir, simama ukaonye, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako hizo zitoharishe, warujza fahjur, na uovu wote hama, acha mambo ya kipuzi puzi waliokuwa nayo watu. Watu wana kawaida ya kupigana, wana kawaida ya kusengenyana, wana kawaida ya kusema uongo, wana kawaida ya kudhulumiana, wana kawaida zote hizo. Wewe Muhammad, fahjur, hama, usije ukakumbatia mambo yale tena. Mkamate mtu ukimwona anayeelekea yale, mwambie ya kwamba dhaka jarima, lile ni kosa, la tatbauha, usilifuate kosa hilo. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, nenda kawaonye wenye kudhulumu au wenye kudhulumiwa, wote wakamate mkono wapeleke mahala ambapo Allah anapenda wewe uwapeleke. Min ibadati libad ila ibadati rabbil ibad. Wathiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir, usifanye kitu ukataraji kingi kwa kitu kile umefanya, kwamba mimi ninachokifanya hichi basi mimi nina wajibu wa kulipwa hivi na nyinyi. La, wala tamnun tastakthir, usifanye kitu ukataraji kupewa kingi, upewe tena na tena ati shukurani yako. La, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abuthan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadhratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah yote anatuambia katika Qur'an kwamba kile mnacholisha nyinyi kuwapa watu, ikiwa mtawalisha watu imani wakaitambua, au mkawalisha maskini wakawa na wao wako vyema na weledi kumwelekea Allah, kwa sababu wamepata kile ambacho kitawainua katika uhai wao. Waambieni ya kwamba la nuridu minkum jazaan wala shukura, kutoka kwenu hatuhitaji malipo wala shukurani. Inna nakhafu min rabbina yawman abuthan kamtarira, isijekuwa tunalolifanya sisi kwenu mnalipa, ikawa kana kwamba sisi tunatengeneza alaka baina yetu na nyinyi ili kujivunjia alaka baina yetu na Allah. Mawasiliano na Mungu tunavunja, tunatengeneza mawasiliano na nyinyi. La, inna nakhafu min rabbina, tunaogopa kwa Allah yawman abuthan qamtarira, siku hiyo itakuja kuwa ni nzito sana. Faqahum sharra dhalika alyawm, faqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Lakini Allah anasemaje? Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, waambie ya kwamba wajazahum, malipo yao kwa kusubiria kwao, jannatan wa harira, watapata pepo na hariri na lului na zanje, zote zitakuwepo katika pepo. Watakuwa na hurul ain ka amthali lului lmaknun. Yote tumewaandalia wale ambao watakuwa na kazi mbili tu, imma yut'imu nnasu nafsa anillah au yut'imu nnasu lmat'am lillahi azza wa jalla, wanawalisha watu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, au wanawalisha watu chakula ili wapate wao radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwalisha viumbe. Kwa sababu anasema mmoja mwenye kusema annaka la tut'imu at-ta'ama li ahad illa at'amta rabbak, humlishi mtu kitu isipokuwa wewe unamlisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tadau min yadi llah, yadau min yadi llah min qabli an yanzil min yadi al-faqir, kile unachokitoa kile kinafika katika dhati ya Allah kabla ya kufika katika mkono wa yule unayempa. Walau kana aqrab al-aqarib, hata kama itakuwa ni karibu mno, unatoa unampa. Sema Kinafika kwa Allah, tasilu min yadi llah min qabli an yasil ila yadi lfaqir, kinafika kwa Mola kwanza kabla kufika kwa unayempa. Wa fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum. Basi Mtume anaambiwa wala tamnun tastakthir, usifanye chochote, kazi hii tunakupa, usiende ukategemea watu uko nje watakulipa. Ma utiya ahad awsaa min as-sabr, ma utiya ahad awsaa min as-sabr, hakupewa mtu yoyote kitu kizuri chenye maana pana kama subra. Chochote unachokukutana nacho Muhammad uko kuwa na subra. Walirabbika fasbir, na hili ndilo neno la mwisho Mtume aliloambiwa, na kwa Mola wako kuwa na subra. Watakutahini hawa, watakuvuta, watakukashifu, watakupiga, watakudhulumu. Walirabbika fasbir, kwa Mola wako kuwa na istiqama, usubirie. Kuwa na subra Muhammad, kuwa na subra ala ma faalu alaika, kwa yoyote utakayokufanyia yale. Tusabuhum wa ghadabuhum alaika wa qurbuhum lahum yakunu bu'da, ukaribu wao utakuwa mbali. Sasa ghadhabu zao zitakuwa ashaddu min alqatli, kila kitu kitakuwa kizito zito kwao. Lakini Muhammad, walirabbika fasbir, kwa Mola wako kuwa na subra Muhammad, kuwa na subra. Usichoke Muhammad kuifanya hii dini ifike mahala pake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aridhike. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuona Bibi Khadija, anamuona amesimama mbele yake. Maladhi raaita ya Muhammad, umeona nini kwani Muhammad wewe? Mtume anasema raaitu rajulan alladhi kana yad'uni, nimemuona yule aliyeakinita kila nikikaa ananita, leo nimemuona yaqdatan ayanan bayanan, macho kwa macho nimemuona. Khadija anamwambia hal raaitahu alana, kwani sasa hivi unamuona? Mtume anasema naam, huwa waqifun amami, amesimama mbele yangu hapa, amesimama mbele yangu. Bibi yule akaondoa mtandio wake akamwambia hal raaitahu alana, unamuona sasa hivi? Anamwambia la, qad ghaba anni, amepotea sasa hivi. Anarudisha Bibi Khadija mtandio wake, anamwambia alan, sasa hivi. Anamwambia raaituhu, namuona. Anaondoa Khadija, anamwambia alan, anamwambia qad ghaba anni. Akamwambia kum ya Muhammad. Khadija anamwambia mumewe simama, thumma tba'ni, nifuate. Akatoka Bibi Khadija pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hatta yasila ila rajulin alladhi sammuhu nnasu Waraqa ibn Nawfal. Wakafika kwa bwana mmoja mtaalamu wa sira, mtaalamu wa tarikh, mwanachuoni mkubwa kwa zama hizo kabla ya kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiitwa Waraqa ibn Nawfal. Waqad umiya dhata yaumin, na siku alikuwa ni kipofu. Alikuwa ni kipofu huyu bwana anaitwa Waraqa ibn Nawfal, na upofu wake umesababishwa kwa sababu kana kabir sin, alikuwa ni mtu mzima sana, na miadi ya Mwenyezi Mungu ameitumia katika Qur'ani, ametuletea waman nu'ammirhu nunaqqisuhu fil khalqi afala ta'qilun, yule ambaye tutampa umri tutamrejesha katika umri wa idhilali, yule tutakayempa muda basi tutampunguzia maumbile, nunakisu fil khalq. Kwa hiyo na huyu bwana mkubwa ambaye alikuwa ana ilmu ya kuletwa kwa mtume katika ardhi ya Makka kutokamana na ahadithu mukhtalifatin alladhi darasa min hayatihi, sira za hadithi alizozisoma huko nyuma, min anbai salaf min qabli nabii Muhammad, kwa mitume waliopita kabla ya mtume wetu Muhammad. Wengi waliopita walikuwa wanasema atakuja mtume anaitwa Ahmad, atakuja mtume anaitwa Ahmad, atakuja mtume alikuwa anaitwa Ahmad. Kwa hiyo mwanachuoni huyu akaona katika nafsi yake ya kwamba Ahmad huyu atatoka katika ardhi ya Makka na tena katika nyumba ya Abdul Muttalib, Waraqa ibn Nawfal, wakati kabla mtume hakuzaliwa, akiwa na dada yake Ruqayya bintu Nawfal, akimtuma Ruqayya bintu Nawfal aende kwa Abdullah babake mtume sallallahu alaihi wasallam, akisha amwambie nataka wewe Abdullah unioe mimi, kwa sababu Waraqa alijua ya kwamba utume utatoka katika nyumba ile ya Abdul Muttalib. Kwa hiyo anamwambia nenda dadangu kwa Abdullah, mwambie yeye akuoe wewe. Lakini Abdullah anasema inna abi qad dhahaba ila bani Wahab, Ba'athani au bahathani liajli zawja, babangu mimi ameshatoka ameenda kwa Bani Wahab kule, akifika ananitafutia mimi mke. In wajad sauzawijuha, akimpata nitamuoa, wa in lam yajid, akimkosa sauzawijuki anti, nitakuoa wewe. Ruqayya bintu Nufal hakupata chansi ile ya kuolewa na Abdallah. Abdallah akamuoa Amina, ndipo akaletwa mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo huyu Warqa ibn Nufal alikuwa ana habari zote katika akili yake. Hawa watu walikuwa wana nyoyo za kutambua. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nadhirun wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo zilizomtambua Allah zina macho, na macho hayo yenye kutambua yanaona yale wenye macho hawaoni. Hizi nyoyo zinaona, wenye macho hawaoni. Wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Basi anasema Warqa ibn Nufal, anasema Bibi Khadija radhiyallahu anha, wakifika katika nyumba ya Warqa ibn Nufal, ambaye Warqa ibn Nufal atakuwa ni ibnu ammi Khadija bint Khuwailid, ni mtoto wa ammi wa Khadija radhiyallahu anha. Warqa anaambiwa na Bibi Khadija, ya Warqa ibn Nufal, ewe Warqa ibn Nufal, inna Muhammadan qad hasala alayhi umuran ajiban la ya'lamuha, Muhammad yamemkumba mambo ya ajabu sasa hivi hayatambui mambo hayo. Waraka akamuuliza Mtume, maladhi raaita ya Muhammad, ni kitu kipi unaona ewe Muhammad? Mtume anasema nimekuwepo kwenye pango nikasikia sauti ajabu, ghafla aliyenita kachomoza mbele yangu, akinishika katika kifua changu na katika baina ya mapafu yangu, akiniambia ikra, nika ikra. Baada ya pale akatoweka, kanifuata nyumbani kwangu akiniambia ya ayuhal mudaththir qum faandhir, mpaka walirabbika fasbir. Wallahi ma a'lam, la a'lam shay, mi sijui kitu. Warqa ibn Nufal akamwambia, hadha an-namusa alladhi raa Musa alayhi salatu wa azka salam wa anta mukhrijiya al'an, hicho ulichokiona wewe ni malaika akimtokea Nabii Musa wakati wa utume wake Nabii Musa. Wewe ni mtume sasa hivi Muhammad, anta mukhrijiya al'an, wewe umekuwa mtume. Mtume akastaajabu katika nafsi yake, faajiba Rasulullah alayhi huwa mukhrijiya al'an, ana mimi nimekuwa mtume, au mukhrijiya al'an, nimekuwa mtume. Anaambiwa anta ya Muhammad, anta ya Muhammad, qum faandhir, nenda toka ukawaonye watu nje, ulioamrishwa yote uyafanyie kazi, ulioagizwa na malaika uyatende, nenda kayatende, na kila kitu. Wewe ni mtume Muhammad, mtume wewe. Lakini Warqa ibn Nufal mata nasraniya, amekufa katika dini ya unasara, yani hakufa Muislamu. Hata kama huyu Warqa ibn Nufal huwa alladhi anbaa Rasulullah annahu qad kana nabiyan, ndiye aliyemtaarifu mtume kwamba wewe ushakuwa mtume. Lakini mata nasraniyan, amekufa akiwa bado yuko katika dini Masihi, yani dini ile ambayo wafuasi wa Nabii Isa waliokuwa wakiabudia dini ile. Yani dini ndiyo hiyo hiyo, lakini ile kuadhimisha kwamba Isa ndiyo mtume wa Allah. Amekufa hivyo. Akisema mtume kumzungumza Warqa ibn Nufal, la taqul shay'an li Warqa ibn Nufal, musiseme kitu, usiseme chochote kumhusu Warqa ibn Nufal. Fa inni adhunnuhu ala alkhair, mimi ninamdhania yeye ni katika watu wa kheri. Fa innahu raaitu fi naumihi, fa innahu raaituhu fi naumihi au fi naumi, hakika yangu nimemwona yeye, hakika yake nimemwona yeye katika usingizi wangu. Qad labisa malabisan bayadun wala yalbasuha illa ahlul jannata, amevaa mavazi meupe na hawayavai mavazi meupe isipokuwa watu wa peponi. Fa inni adhunnuhu ala alkhair la taqul lahu shay'an, musimseme kitu Warqa ibn Nufal. Wa Kana mata nasraniyan, hata kama amekufa akiwa ni Mkristo, msimseme kitu Waraka. Mtume alinyamazisha ndimi za watu waliokuwa wanamsema vibaya Waraka ibn Nawfal. Qad umiya dhata yaumin mata ba'da sana rasulillahi fi risala, amekufa baada ya mwaka Mtume amekuwepo katika utume wake. Mtume anarudi baada ya kuwa ameshaambiwa na Waraka ibn Nawfal kwamba wewe ni mtume, anarudi pamoja na Khadija radhiallahu anha. Wakana wasema fa asbahat Khadija awwal man amana min an-nisa, ikawa mwanamke nambari moja kuslimu katika wanawake ikawa ni Khadija radhiallahu anha. Mwanamke huyu Mungu kamwandaa, na ndio hapo utakuja kuona kumbe wale wake zetu tunaowaoa Allah huwa anawaandaa kwa ajili yetu sisi kabla sisi kuwakabili wao. Mpaka unafikia hadi unamuoa unayemuoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala alishamwandaa yule kwa sababu ya wewe, kwa sababu aziwaju fi sama, Mtume anasema ndoa zote ziko mbinguni. Mwenyezi Mungu anaujua moyo wa fulani utamuoa fulani na moyo wa fulani utamuoa fulani. Laqad marrat marra biha rajulani min qabli ziwaji al-Mustafa au min qabli an takuna zawja Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bibi huyu ameolewa na wanaume wawili hapo kabla, wanaume wawili wamemuoa, Abu Hala wa kwanza, Abu Hala na yule bwana akiitwa Abu Hala, na wapili aliyemzaa Hindu. Wote hawa wawili wakimuoa yule Bibi Khadija, lakini wamepita tu hawa. Mungu alimwandaa Khadija li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam liannaha imra'atun dhakiyan au dhakiyatan war'iyatan zulfiyatan inda Allah, mwanamke mwenye akili, mwenye msimamo, ana hirsa, yani amekusanya mambo mingi, dhakaa, kila kitu huyu mwanamke amekusanya. Hivyo Mungu kaona huyu ndio mwanamke bora katika wanawake wa Makka amfaaye Muhammad. Sallu ala habibi Mustafa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani Mungu kamtoa mwanamke afaaye kwa ajili ya mtume wake amfaao aliyemleta katika ulimwengu wake huu. Sio tu kila mwanamke. Mpaka mtu akajiuliza mimi nimepata wife au knife? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yatazawaj ghairaha hatta mata, hakuoa Mtume mwanamke yeyote yule mpaka amekufa. Siku moja wakati wa risala yake Mtume yuko katika baiti yake, alimfuata mmoja katika wake zake. Wakati huo Bi Khadija kashakufa. Alimfuata mmoja katika wake zake akiwa ana khataman min hadid, pete ya chuma, akamwambia fa inni la u'tihi li ahad, fa inni la u'ti khataman li ahad illa shakhsatun ahabbat alayya, mimi nakupa wewe pete hii, simpi pete yoyote isipokuwa ninayempa ndiyo ninayempenda zaidi kuliko yeyote. Kwa hiyo ninakupa wewe mke wangu kwa kuwa wewe unapendeza zaidi kuliko yeyote. Akampatia pete ile mke wake yule. Akatoka tena Mtume na pete nyingine, kamwendea mke wake mwingine, akamwambia maneno yale yale aliyomwambia mke wake wa mwanzo au mke yule wa mwanzo, fa inni la u'ti hadha khataman min hadidin li ahad illa shakhsatun ahabbat alayya, simpi pete hii yeyote isipokuwa yule apendezaye kwangu, nakupa wewe hii. Akampa na mke huyu. Hatimaye wake zake wote Mtume kawazungukia akiwa amewapa pete. Siku nyingine wanawake wa Mtume wamekaa na mbele yao yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia ya Rasulallah, ayul mar'a ahabba alaika, ni mke wako yupi anayependeza zaidi kwako? Yupi anayependeza kwako zaidi? Mtume akasema allati, yule ambaye a'taituha khataman min hadidin, nimempa yeye pete ya chuma. Hiya allati ahabba alayya, huyo ndio anayependeza zaidi kwangu. Basi wale wanawake wote wakajipambaukia, kila mmoja anapendeza, ala, itakuwa ndo mimi yule. So ilikuwa ni siri, Mtume kawazungukia wake zake wote akiwapa pete, lakini kwa siri, wewe ndio unapendeza zaidi kuliko yeyote. Basi wale wanawake wakijiona, wala, itakuwa ndio mimi huyo alionipa pete, ndio mimi huyo. Wakiondoka pale, hakuna ugomvi, hakuna ugomvi. Mtume alijua itatokea siku wataitana hawa, Alafu waulizane nani apendezaye zaidi kwa Muhammad kuliko mwingine yeyote. Mtume akasema niliyempa pete ndiye anayependeza zaidi kwangu. Watukufu Islamu, nataka kukuonyesheni shakhsia ya Khadija binta Khuwailid na ile mufrada aliyopewa yeye Khadija binta Khuwailid na Allah subhanahu wa ta'ala, ule upweke aliyopewa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amemzawadia yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa min bainihi, na kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, razaqaha sita min aulad, amempa watoto sita walbanat, watoto wa kiume, watoto wa kike, wote wakiwa watoto sita. Kule ndoa ya kwanza Mungu alimpa watoto wawili tu, lakini hapa mtume anampa Allah subhanahu wa ta'ala anampa watoto sita min indi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Basi ikawa awwal man amanat min an-nisa Khadija bint Khuwailid. Na katika nyumba ya mtume wakiishi vijana wafuatao, akiishi Maisara, akiishi mwingine Ali ibn Abi Talib, akiishi mwingine Zaid ibn Haritha. Hawa ni vijana aliokuwa akiwalea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisara yule kijana ambaye alipewa kama zawadi na Bibi Khadija radhiallahu anha, au kijana aliyeandamana na Mtume wakati wa kwenda katika safari ya kwanza ya Mtume kuelekea zake Sham na biashara Bibi Khadija. Zaid ibn Haritha, kijana ambaye alichukuliwa sokoni kwa kununuliwa, Mtume akazawadiwa na Bibi Khadija kijana huyu. Na kijana mwingine Ali ibn Abi Talib ambaye alikwenda Mtume kwa miguu yake kwenda kumchukua kutoka kwa ammi yake na kumlea yeye, kwa sababu ammi yake alikuwa ni kathirul iyal qalilul mal, mwingi wa watoto lakini mwingi wa watoto mchache wa mali. Mpaka Mtume anamfuata ammi yake Abbas, anamwambia ya Abbas, falnadhhab ila Aba Talib, hebu twende sisi kwa Aba Talib, thumma naakhudh minha au thumma nakhudh minhu min auladi, twende tukachukue kutoka kwake watoto wake, baadhi ya watoto wake, linurabbia, ili tupate kuwalea. Wanatoka Mtume pamoja na ammi yake Abbas, wanafika mpaka kwa Abu Talib, wanamwambia ya Aba Talib, inna nahnu huna, sisi tumekuja hapa mbele yako, nuridu an nusaidaka fi auladik, tunataka kukusaidia katika watoto wako. Abu Talib akasema khudh ma shit, chukua unayemtaka, wada ma shit, naacha unayemtaka, walakinna dauni hadha Uqailu fa innahu li khairu, niachieni huyu kijana Uqail, kwangu mimi huyu ana kheri, niachieni Uqail. Uqaili ni mtoto wa mwisho wa Abu Talib. Mtume akamchukua Ali, Abbas akamchukua Jaafar. Jaafar akalelewa na Mtume, Ali akalelewa, Jaafar akalelewa na Abbas, Ali akalelewa na Mtume. Kwa hiyo katika nyumba ya Mtume sasa ikawa ndani yataabaduna ibadatan ghaira ibadati ahli Makkata, wanaabudia ibada sio ile ibada watu wa Makka wanafanya. Mpaka Sayyidina Ali siku moja akapata ajabu mbele yake, akamwambia ya Muhammad, malladhi hadha araka qad ahdathta, ni kitu gani hichi ninachokiona kuwa ni mbele yangu? Mtume akamwambia hadha dinu jadidi ya Ali, hii ni dini mpya ewe Ali. Fadhhab ila abik, nenda kwa baba yako. Thumma turid lahu, thumma turid minhu tashwir, kisha nenda katafute ushauri kutoka kwake. Almishwar, ushauri kutoka kwake, annaka turidu wa tahtaju an tadkhula fi hadha ad-din, kwamba wewe unataka kuingia katika hii dini, nenda kamshauri babako. Fakharaja Ali wa dhahaba ila an yabhatha almishwar ila abi, ametoka na kwenda kutafuta ushauri kwa babake. Walam yasilu ila baitihi, Ali hakufika kwa babake. Farajaa ila rasulillah thumma a'lana ash-shahada, akifika anatangaza Uislamu wake, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, naingia katika Uislamu mimi na ukubali Uislamu. Wakati huu Saidina Ali ana umri wa miaka 12 tu, naingia katika Uislamu. Mtume akamuuliza, hal shawarta abak, umemshauri babako wewe? Ali akasema lamma arada Allahu an yakhluqani ma shawara abi, Mungu aliponihitaji mimi kuniumba hakumshauri babangu, kumwambia babangu kwamba jiandae huko Abu Talib, nataka kumleta Ali, hakumshauri. Khalaqani bighairi almishwar, ameniumba basi na kutafuta ushauri. Wa ha ana ahtaju an adkhula fi dinihi alhaq, Wa ana aradtu almishwara min abi, nataka kuingia katika dini ya Allah, dini ya haki, nikahitaji ushauri kwa babangu? La, adkhulu bighairi mishwar, sihitaji ushauri, nataka kuingia katika hii dini. Mtume akamkaribisha, akampokea, ikawa awalu man amana min as-sibyan Ali ibn Abi Talib, wa mwanzo katika watoto wadogo ambao hawakufikia balagh kuingia katika Uislamu ni Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib. Upande wa pili Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, Abdullah ibn Quhafa ibn Uthman, raa fi naumihi al-qamar. Sayyidina Abu Bakr anaona katika usingizi wake mwezi, mwezi ule inshaqa shiqqataini, umepasuka vipande viwili. Ule mwezi umepasuka vipande viwili, shiqqatun ala baitihi wa shiqqatun ala buyuti nnas, kipande kimeanguka katika nyumba yake, kuna vipande vingine vimeanguka katika nyumba za watu wengine. Falamma asbaha mutaharwilan ila mufassiru ru'a, alipopambaukiwa kakimbia mbio mpaka kwa mtafsiri wa ndoto, akamhadithia ndoto yake. Alipomhadithia ndoto yake akamwambia, laqad ba'atha Allahu nabiyan, Mwenyezi Mungu tayari ameshamleta mtume. Mufassiru ru'a anamwambia ndoto yako hiyo tashiru ila nubuwa, ina ishara ya kwamba utume ushaletwa tayari, utume. Abu Bakr as-Siddiq ma dhanna ala ra'sihi wala mukhihi li ahadin illa an-nabiy Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, hakumdhania yeyote isipokuwa mtume wetu Muhammad. Akakimbia mbio Abu Bakr as-Siddiq, fataraqa albabi rasulillah, kagonga hodi katika nyumba ya mtume. Thumma istakhraja rasulullah, kisha mtume akatoka pale katika nyumba yake. Abu Bakr akatoa Uislamu akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, na ukubali Uislamu naingia katika Uislamu mimi. Mtume akamkaribisha, ikawa awalu man amana min arrijal Abu Bakr as-Siddiq, mtu nambari moja kuamini katika wanaume ni Abu Bakr as-Siddiq, anaingia katika Uislamu. Abu Bakri akatoka akawatafuta sahibu zake wote, Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Uthman ibn Mad'un, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Arkam ibn Abi al-Arkam, wote akawatafuta, Sakran ibn al-Amr, akawatafuta wote hao sahibu zake, akawaambia jamani, munamtambua Muhammad bilivyo, mnamjua husni sidqi, husni muamalatihi wa sidqi maqalihi, mnamjua ana taamuli nzuri baina ya watu. Innahu nabiyyun muayyadun min as-samaa kama anbaa salaf min qablihi, yeye ni mtume kama mitume waliopita kabla yake huko nyuma. Yeye ni mtume huyo, mwaminini na mkubalini. Wale wote fabayauhu, wakamkubali Abu Bakr as-Siddiq. Wakatoka kundi zima, Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Mad'un, Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Arkam ibn Abi al-Arkam, Sakran ibn al-Amr na wengine. Wakatoka wakaelekea mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'alanu shahada min baina yaday al-Mustafa, wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu annaka Muhammadur Rasulullah, wewe ni mtume, wewe ni mtume Muhammad. Mtume akawapokea katika Uislamu. Fajuila baitu Arkam ibn Arkam baitu al-ibada, ikachukuliwa nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam ndiyo nyumba ya ibada. Kwa hiyo mtume akawa anawachukua masahaba wake wale wanakaa katika nyumba ile, akiwalingania, akiwafundisha, akiwaeleza yote yale ma akhbarahu wa ma anbaahu Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam Jibril. Yote mtume anayofunzwa na Jibrili anayachukua kamil, mtume anayapeleka mpaka mtume akawa yuko ana haraka sana katika kutangaza ule Uislamu, ana haraka sana kuzitamka aya za Allah. Jibril akamwambia la tuharrik lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anahu idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Muhammad, hicho kinywa chako usikiharakize, la tuharrik lisanaka litajala bih, taratibu, wafunze kwa upole, kwa adab, muthul, badi' maan, ndio watakuelewa. Usiwafunze kwa mambo ya uzito na wala usiwape taklif.
Usiwape taklifu uzito katika dini hii. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anawafunza watu katika tarbiyat alhaqiqiyat alislamiyya waladabiyya. Misingi ile ya Uislamu ikawa inazidi kupenya katika nyumba za watu pale Makka, kwa sababu kila aliyeupata Uislamu katika wale, min waraihi yaishu sirran khawfan ala alla yataarafa an-nasa min islamihi, anaishi kwa siri watu wasitambue dhidi ya Uislamu wake, lakini mazala yad'u an-nas ila ibadati llah min ibadati al-ibad, bado hakuacha mtu anaenda kuwalingania watu katika dini ya Allah. Akitoka Uthmani anakwenda kwa watu wengine, akitoka Abu Ubaida anakwenda kwa watu wengine, mtu ana mkewe anamsilimisha, mtu ana watoto wake anawasilimisha, taratibu taratibu mpaka Uislamu ukamfika bwana mmoja anaitwa Yasar. Huyu bwana anaitwa Yasar, yeye ndio ikawa ni kama sosi ya pale watu wa Makka kutambua Uislamu ule. Yasar akiishi katika Uislamu na alikuwa ndio raidul qaumihi, yani kulikuwa kuna kabila dogo la watu ambao kama waliodharaulika, watu ambao kama waliokuwa hawakupewa thamani. Kabila hili lilikuwa likiongozwa na Yasar. Yasar ni mtu kutoka katika ardhi ya Yaman, si katika watu wa Arabu wa pale Makka, yeye kutoka Yaman. Kwa hiyo akawa amekusanya kundi la watu, wale watu wake akawa anawalingania taratibu taratibu katika Uislamu. Yasar, mke wake Sumaya binti Khubat tayari akiwa kashaslimu, na mtoto wake Ammar ibn Yasar tayari akiwa kashaslimu. Kwa hiyo wote kwa pamoja na baadhi ya watu walioambatana katika ukoo ule wakawa wanalinganiwa na Yasar. Sasa watu wale ikawa ni sababu ya watu wengine kutambua Uislamu wao, kwa sababu hawa walikuwa ni watumwa wakitumishwa na wale zuamaul qaum katika watu wa Makka, wale mabwana wagwiji katika watu wa Makka, wakiwatuma watuma hili kabila la Yasar. Basi Yasar siku hiyo akachomozekewa na zuamaul qaum, wale watu wazito wa mji ule, kina Amr ibn Hisham, Utba ibn Rabi'a, Abu Jahal, Abu al-Bukhturi. Hawa watu tukiwataja ni vigogo, munabbih, nabbih, wakija kwa bwana dhaifu asiyekuwa na nguvu yoyote. Yasar wakamwambia, nadhunnu annaka qad dakhalta fil islam, tunadhani ya kwamba umemwacha Mola wako umemwendea Mola wa Muhammad. Kama hukuacha hicho unachokifanya na ibada zako, nuadhibukum adhaban alima, tutakuadhibuni adhabu inayoumiza. Thumma sawfa narji'ukum ila dinikum alawwal, kisha tutakurejesheni katika dini yenu ya zamani. Ta'buduna alasnama, mtaabudia masanamu, watuadhimunahum, kisha mtaiadhimisha na vingi vinginevyo mtafanya, mkiwa hamkutaka kurudi. Wale wakasema haturudi katika dini tuliyokuwapo. Likachukuliwa kabila hili wakaswekwa selo wote. Akachukuliwa Ammar pamoja na mkewe, akachukuliwa Ammar pamoja na mamake Sumaya binti Khubat, akachukuliwa na yeye Yasar, wakafungwa katika imad, katika viguzo pale katika ardhi ya Makka. Wakaambiwa irji'u ila dinikum, rudini katika dini yenu. Wale wakasema la, haturudi, haturudi. Ammar Yasar akafuatwa akaambiwa, Yasar, in lam tarji ila dini sawfa nushaq zawjatak, tutamchana mkeo kama hukutaka kurudi katika dini ya zamani. Nushaq zawjataka shiqqatain, tutamchana mkeo vipande viwili. Mkeo anamwambia intadhir, wewe kuwa na subra, kuwa na subra, kama alivyowaambia Mtume, intadhiru ya ala Yasar fa inna maw'idakum aljanna. Mtume alikuwa akiwaambia isbiru ya ala Yasar fa inna maw'idakum aljanna, kubalini mateso, kubalini adhabu hiyo, kubalini mnachopewa, nyinyi mtakwenda kukutana peponi tu, kubalini mateso yote haya. Kwa hiyo Mtume, kwa hiyo Yasar anaambiwa na mkewe subiria. Wakaletwa farasi wawili waendao mbio kali sana, wakafungwa katika miguu ya huyu mwanamke, wakamchana katikati, na huku Yasar akiwa anaona.
Ikawa awalu shahadata ala lislami Lisumayata binta Khubbat, ikawa mwanamke wa mwanzo kupata shahada katika Uislamu ni Bibi Sumaya binta Khubbat. Mateso sasa ya Makuraishi yakazidi kuwa yanaselelea katika ardhi ya Makka, yanazidi kuwa yanaingia kwa baadhi ya watu. Watu wengine ni zuama, watu wakubwa wanaslimu, lakini hawakutaka watu wengine watambue kama wameslimu, hawakutaka. Wengine wameslimu hata kama watu wanatambua, walikuwa hawafanyi kitu, kama Abu Bakr as-Siddiq, Abu Ubaida, walikuwa hawafanyi kitu kina Uthman ibn Affan, kwa sababu hawa pia walikuwa na nafasi kubwa katika jamii zao na makabila yao yana vyeo vikubwa. Kwa hiyo walikuwa hawafanyi kitu hawa. Wale wadogo wadogo madhaifu wale ndio walikuwa wakiteswa. Yaabuduna Allah, yaktuluna rajulan liannahu yakul Allah, wanamuua mtu kwa sababu anasema tu Allah. Hivi ndivyo walivyokuwa. Basi Waislamu, mateso haya yaliwavuta Waislamu kuzidi kuwa wingi, yani watu walizidi kuslimu. Watu aina gani hawa? Wanapewa adhabu, wanapewa mateso, wanafanywa kila kitu, lakini bado wanazidi kuwa wingi. Siku moja Mtume na Abu Bakr as-Siddiq pamoja na masahaba wengine wapo katika baitu ya Arkam ibn Abil Arkam. Makuraishi wakatoka zao na nguvu zao na jitihada zao mpaka katika nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam. Thumma taraka albabu wa gharaqahu, wakauvunja ule mlango, wakaingia ndani. Makuraishi wakamkuta Abu Bakr as-Siddiq amesimama anazungumza na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam jalisan fi janibi, amekaa chini pale. Fadharabuhum, wakawatandika wakawatandika watu wote wote, wakapigwa waliomo ndani ya ile nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam, mpaka Abu Bakr as-Siddiq akapoteza fahamu yake. Tupate adhan tumalize insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi Waislamu walipoingia makafiri katika nyumba ya Arkam ibn Abil Arkam, waliwatandika watu wote waliokuwemo ndani ya nyumba ile, mpaka Abu Bakar fahamu zake zikawa zimepotea. Wakatoka wakiwaacha tu. Akachukuliwa na masahaba Abu Bakar akarejeshwa nyumbani kwao. Alipopatwa na fahamu zake, baba yake Abu Bakar alishaazimia, baba yake alikuwa ni kafir, immata bini, akifa mimi mtoto wangu, sayaddu alayya diyati haulai Quraish, Makuraishi watanilipa mimi akifa mtoto wangu huyu Abu Bakar, watanilipa. Lakini Abu Bakar fahamu zake zikarudi. Ziliporudi, Abu Bakr Siddiq akaulizia, madha faala rasulillah, niambieni mtume anafanyaje, anaendeleaje na hali yake? Abu Bakr akaambiwa na babake, undhur ila halik, hebu kwanza tizama hiyo hali yako hapo. Tasalu ila Muhammad, unaulizia Muhammad wewe. Anaambia akhbiruni madha faala rasulillah, niambieni Muhammad yu hali gani? Wakamwambia inna Muhammadan ala kaidi lhaya hayaun yurzaq, Muhammad yuko hai bado, yuko hai, ma zala Muhammad fi lhaya, yuko hai bado. Wakasema wallahi la usaddiqukum hatta arahu, sina imani nanyi mpaka nikamwone Muhammad. Wakambeba hivyo hivyo Abu Bakr wakampeleka mpaka kwa Mtume. Akifika na mkuta Mtume yuko na afya yake na uzima wake. Mtume akafurahi kwa kumwona Abu Bakr ni Siddiq. Abu Bakr akawa na hali nzuri, ndio usuhuba mwema baina ya Mtume Muhammad na Abu Bakr ni Siddiq. Walikuwa ni marafiki wawili wazuri sana, mpaka ilifikia hadi Mtume anasema, lau Mwenyezi Mungu asingelijichagulia kipenzi, ningelimfanya Abu Bakr kuwa ni kipenzi wangu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau Allah asingelijichagulia kipenzi, ningelimfanya Abu Bakr kuwa ni kipenzi wangu. Laula, anasema laula Allah mattakhadha min ibadihi khalilan latakhadhtu Aba Bakrin halila, ningelimfanya ni kipenzi wangu Abu Bakr Siddiq kwa usuhuba mkubwa. Na ndiyo maana ile siku aliyokuwa anaondoka Mtume kwenda Madina, kila mtu ilikuwa ikifika salatu al-isha, wakati wa usiku, akiwaambia watu, haya Leo utatoka Abu Ubaida, utatoka wewe, utatoka na Amru, utatoka na fulani, mtakwenda. Ukifika usiku mwingine anamwambia haya, leo ataondoka Umar ibn al-Khattab, utatoka wewe peke yako na nguvu zako. Ukifika usiku mwingine Abu Bakri kila siku akimsubiria Mtume, mbona hamwambii yeye atoke? Na yeye anataka kupata ile awwaluna sabiqun, anataka awe wa mwanzo wa mwanzo kuhama Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakr, ya Abu Bakr la takhruj fala'alla Allah an yaj'alani ana wa anta suhba, usije ukatoka, huenda Mungu akanifanya mimi na wewe kuwa ni safari moja, huenda tukatoka pamoja. Fafariha Abu Bakr as-Siddiq ashadda al-farha hatta baka. Anasema Bibi Aisha, wallahi ma raaitu shakhsan yabki au yafrahu hatta yabki kamithla abi dhata yawmin hinama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu, sikupata kumwona mtu analia kwa furaha, yani yabki bishiddati alfarh, analia kwa shida ya furaha kama siku ile nimemwona Abu Bakr as-Siddiq anaambia la takhruj la'alla Allah yaj'alani baini wa bainaka as-suhba, huenda Mungu akanifanya mimi na wewe tukani pamoja katika safari. Abu Bakr kafurahi kweli kweli, kafurahi kweli kweli, kwa sababu anaandamana na Mtume. Mtume angetoka na nani? Kila mmoja anamwambia haya, wewe nenda na nani, wewe nenda na nani, nenda na nani. Wanawake wanaambiwa haya, Safia wewe utatoka na Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha atatoka na mke wangu huyu wa kwanza Saudatu bintu Zam'a, Saudatu bintu Zam'a ataondoka na banati zangu hawa wanawake wote. Kila mmoja amepewa nafasi yake ya kutoka toka nao. Basi Abu Bakri ikawa ni furaha kwake. Kwa hiyo suhba wao ilikuwa ni mkubwa. Siku moja Mtume aliumwa sana kiasi cha kuumwa, Abu Bakri amekwenda kumtembelea Mtume, ameyachukua maradhi ya Mtume. Abu Bakri akaumwa na yeye kwa kurudi nyumbani kwake. Basi Mtume alipopoa akaenda kumtizama Abu Bakri akapoa. Basi Abu Bakri akawa anasoma maneno ghali, anasema maridha alhabibu fadhurtuhu famaridhtu min hadari alayhi faata alhabibu yadhuruni fashufitu min nadhari ilayhi, ameumwa sahiba wangu, nimeenda kumtembelea, basi nikaumwa mimi kwa kumuona kwake. Alipopata habari ya maradhi yangu amekuja kunitembelea, basi nikapona mimi kwa kumuona kwake. Wallahi ilikuwa ni mapenzi makubwa mno. Siku mtu amesimama yasubu li Abu Bakr, anamtukana Abu Bakr ni Siddiq, wewe Abu Bakr hivi wewe na vile na vile, wewe kadha kadha. Wa Rasulullahi fi janibihi yadhhak, Mtume yuko pembeni ya Abu Bakr anacheka anacheka. Sasa Abu Bakr fadhanna fi nafsihi annahu yashtumuni wa Rasulullah yadhhak, yule mtu ananitukana, Mtume anacheka. Basi faradda alayhi sibab, Abu Bakr akarejesha matusi. Falamma radda alayhi sibab ghadiba Rasulullah wa dhahaba, kakasirika Mtume akaondoka baada ya kumwona Abu Bakr anarejesha matusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuatwa baadaye na Abu Bakr as-Siddiq, ya Rasulullah, inna hadha ar-rajul, yule mtu kana yasubuni, alikuwa ananitukana, waishtumuni, na ananitusi kweli kweli mimi juu yangu, akinitia aibu mbele yako ewe Mtume wa Allah. Wa kunta anta tadhhak, na ulikuwa unacheka wewe. Walamma aradtu lahu sibaba, nilipomrejeshia matusi, ghadabta, ulikasirika, wadhhabta, na ukaondoka. Limadha ya Rasulullah? Anamwambia ya Abu Bakr, lau kunta tara ma kuntu ara, lau ungelikuwa umekiona kile ambacho mimi nimekiona, lama radta alayhi sibab, usingelimtukana. Kana malaika, alikuwa yuko malaika, hinama sabba alaika, yule bwana alipokuwa akikutukana, raddahu sibaba ashadda wa a'dhama min aljabali sibab, kulikuwa kuna malaika anamtukana kuliko majabali matusi yake yalivyokuwa makubwa. Alipokuona malaika una uwezo wa kurejesha matusi wewe, yule malaika fakatama, akanyamaza, thumma dhahaba, kisha akaondoka. Ya nini kuendelea kujibu wakati yeye mwenyewe yule Abu Bakr anaweza kujibu? Sasa hichi ndicho kilichonikera mimi, kwa sababu alikuwepo malaika anamtukana yule bwana matusi makubwa kuliko ukubwa wa majabali anavyomtukana yule mtu alivyokuwa akikutukana wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min alkabair shatmu rajul walidai, madhambi makubwa mtu kumtukana wazazi wake wawili. Fakaifa yashtumu rajulu walidai, mtu atawatukanaje vipi ewe Rasulullah wazazi wake wawili? Mtume anasema atamtukana mtu mzee wa mtu na mtu atamtukana mzee wa mtu. Kumbe hajui kwamba atupapo tusi kwa yule mtu mwingine, lile tusi linamrudia mamake mzazi au babake mzazi.
Yashtumu aba rajul wa yashtumu aba, atamtukania babake mtu, atamtukania babake mtu. Kwa hiyo wewe ukitukana unamtukana babako mwenyewe, na kama yule atarejesha matusi kwako, harejeshi kwako, anatukana kwake mwenyewe huko huko katika familia yake. Kwa hiyo Mtume akawaambia watu, sibabu lmuslimu lfusuq wa qitaluhum lkufr, kutukanana Waislamu ni ufasik na kupigana ni ukafiri. Muache tabia hizo. Uislamu ulizidi kuwa unazidi kupamba moto baina dhuhuri nnas pale katika ardhi ya Makka, na Uislamu ukazidi kuenea katika jazair mbalimbali, mpaka siku nyingine Mtume kwa adhabu ambayo wanakutana nayo akawaambia Waislamu waondoke katika ardhi ya Makka, ondokeni hapa, nendeni zenuni mpaka katika ardhi ya Habasha, fa inna biha malikun la yudhlam ahlaha, kule kuna malikun, mfalme hawadhulumu watu wake, nendeni, nendeni. Watu wakatoka, kundi likaelekea zao huko. Wakifika zao huko wakakaa huku, Makuraishi wakasema haiwezekani waende kule, Uislamu wao utazidi kuchukua nafasi, na ukipata Uislamu nguvu watakuja kutuvunjia dola yetu hapa Makka, lazima twende tukauvunja Uislamu wao huko huko Habasha, Ethiopia. Wakaandaa watu wawili, Amru ibn al-As, wakamwandaa na Umara ibn al-Walid, wakamwambia Amru ibn al-As pamoja na Umara watoke wote kwa pamoja waelekee zao mpaka huko Habasha. Wakifika Habasha wamwambie mfalme awarejeshe wale watu. Wakaenda zao. Wakati huo msafara huu wa Waislamu ulikuwa unaongozwa na Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika wale watoto waliokwenda kuchukuliwa wakalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abbas ibn Abdul Muttalib. Wakifika wale watu wawili wakamwambia mfalme, ayuha almalik, inna fil madina, hakika katika huu mji qad dakhalat alfi'a, wameingia vijana katika huu mji, taraku dinahum wa taraku alihatahum wa dakhalu fi dinin jadid ghaira dinik, wameacha dini yao, wameacha miungu yao, wameingia katika dini mpya, wanafanya ibada sio katika ibada yako. Hawa watu ni madhalim, ni watu wabaya, ni watu waovu. Kwa hiyo tunachokuomba, rudduhum, warejeshe ila ahli baitihim, kwa watu wa nyumbani mwao, warudisheni. Mfalme yule akasema, ma ana bifailin hatta arahum, mimi hilo mnalolitaka silifanyi mpaka niwaone. Wala ahtaju ilaikuma zadan, na hizo zawadi mlizokuja nazo mimi sina haja nazo, naomba watu waliokuja waitwe hapa. Mfalme yule kutumia hikma ile kulikuwa kuna maana sana. Wakaitwa wale mabwana, wakaja mpaka katika nyumba au katika mahkama ya yule mfalme anaitwa Wahshi. Wakifika kwa huyu mfalme wakaambiwa, laqad jaa haulai rajulain, wamekuja hawa mabwana wawili. Mabwana hawa wawili alaihima zadan, wana zawadi. Yuridani alayya an akhrujakum min hadha albiladi ila biladikum, wanataka mimi nikutoeni nyinyi katika huu mji nikurejesheni katika mji yenu. Sasa fa'aridhu alayya umurakum, hebu hiyo dini yenu nataka niitambue. Dini gani kwani? Mbona nimeambiwa mna dini nyingine isiyokuwa dini ya huko mnapotokea? Dini gani hiyo? Jaafar akawatizama wenzake akawaambia, madha naqul, tuseme nini sisi hapa? Wenzake wakamwambia, ya Jaafar, anta raiduna, wewe ndio kiongozi wetu. La taqul illa khairan ma allamana rasulullah, usiseme kitu chengine mbele yake isipokuwa alichotufunza Mtume. Yale yale aliyotufundisha Mtume ndio yaseme hapa, usije ukatia fikra zako wala rai zako wala mambo yako, sema aliyotufunza Mtume mbele yake. Akamwelekea mfalme akamsomea aya za Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Akamsomea hizi aya za Qur'an. Ya Zakaria inna nubashiruka biyahya inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Qala rabbi anna yakunu li ghulam. Anamwambia hizi aya ni katika suratu Maryam. Wakati anazisoma watu wote wako kimya pale wanasikiliza. Yule mfalme akasikiliza sana zile aya. Basi mwisho wa maneno yake akasema, wallahi ma raaitu tafarruqa au ma raaitu ikhtilafan ma unzila ila nabiyikum wa ma unzila ila nabiyina, hasijaona mimi tofauti yoyote iliyotokea baina ya yale aliyoteremshiwa mtume wenu na yale aliyoteremshiwa mtume wetu. Kilahuma sawa, naona yote yako sawa sawa. Idhhab antuma, nyinyi wawili ndio rudini. Irjia ila, anamwambia irjiani ila biladikum, rudini katika miji yenu, bizadikum, na zadi zenu. Hawa watu watabaki hapa, watasalia katika amani yangu na watakuwa hapa kwa nyakati zote. Mtume anasema fa inna biha malikun la yudhlam ahliha, watu wake hawadhulumu. Huyu ndio mfalme mzuri, nendeni. Na huyu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia salatul janaza, ile salatul ghaiba, salatu lilmayit alghaiba, kamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa salatu nabii rahma, sala ya Mtume ni rahma. Kwa huyu bwana ni katika watu wazuri Mungu amewaandaa, hata kama alikufa nasraniyan, akiwa ni Mkristo. Ona hapa ni Habasha. Kwa hiyo kumbe Uislamu ulifika mwanzo huko Afrika kabla hata ya kule Saudia, Madina. Kabla kufika Madina, Uislamu tayari Afrika ulikuwa ushapita. Kwa sababu Uislamu ukitizama ile mantaka, ukitizama ramani ya Uislamu, ukitizama ramani ya dunia, utakuja kukuta Waislamu wanapotokea Makka wanakujia zao Yaman, wanatoka Yaman wanaingia zao Afrika. Wakitoka Afrika ndio wanatambaa. Na hii kabila la Habasha hili lilikuwa ni kabila la Waarabu, lilikuwa kiitwa Habashata. Wale Waarabu waliokuwa wakitoka wakisafiri safiri kuingia katika nchi tofauti tofauti, waliingia mpaka katika ardhi hii ya Ethiopia, na ili kabila lao linaloitwa Habashata. Kwa hiyo kabila la Habashata pale Afrika ni kabila la Waarabu, wameliacha pale. Kwa hiyo likakuwa kabila lile mpaka mji ule ukabadilika ukaitwa mji wa Habasha, lakini asili yake ni Waarabu wenyewe. Na dini pale ndio ikaingia, na baada ya kuingia pale ikaenda, ukisoma historia utakuta mpaka huku katika jaziratul Ifriqiya, umumote katika mantaka zote tukaupata huu Uislamu kabla hata Madina kufika Uislamu. Uislamu umeingia Zanzibar kabla Madina kufika Uislamu. Sallu ala Habibi Mustafa. Huu mji wetu umepata Uislamu awali kabla ya Madina kuingia, kwa sababu ya ile Mtume alivyokuwa akiwatoa Uislamu, nendeni mahala fulani. Kuna watu lam yakhruju au lam yaudu ila biladihim hatta matu, hawakurudi, wamekufa huko huko njiani, hawakurudi katika masahaba mitume au masahaba Mtume, hawakurudi, wamekufa wakazikwa sehemu, wengine hatuwafahamu kabisa hata makaburi yao, lakini wamezikwa humu humu. Allahu akbar. Kwa hiyo watukufu Islam, tunahitaji sisi kuisoma hii dini yetu, tunahitaji kuisoma Uislamu wetu ili tupate kujua mawqif na maudha Mwenyezi Mungu aliyoupa Uislamu. Leo Zanzibar haitamaniki, leo Zanzibar haieleweki, leo wachache wanataka kuiharibu Zanzibar.
Na asili yake ilikuwa ni kubwa, na mambo yaliyomo ndani ya nchi yetu hii yalikuwa sio ya kawaida. Walikuwepo ulamaul kibriya. Ilikuwa mtu akienda zake Makka kwenda kusoma Saudi Arabia kule Maka Madina, akienda kusoma anaambiwa ud ila baladik, rudi mjini mwako, rudi huko huko unapotokea. Unatokea wapi? Zanzibar. Unatoka Zanzibar, hunaka ulama, nahnu natihim, sisi tunawaendea wao. Wanatoka watu kutoka Masri wanakuja hapa. Yuko mzee wangu mmoja jana ananihadithia, ananiambia mimi nilishuhudia. Anasema yeye kashuhudia wakati huo zamani, lakini mtu mzima sana huyo mzee. Amenifunza hikma ya mkate kwenda nao shamba. Wallahi alazim, nikimkumbuka namwombea Allah dua nyingi sana, Mungu amdumishe katika hikma zake na wazee wetu wengine. Alinifunza hikma ya mkate, ananiambia ukija shamba chukua mkate. Nikamwambia sasa nichukue mkate tu nitoke nao mjini nije na mkate. Sema naam, chukua mkate. Mimi nina mwanangu akija kwangu huku, ametokea huku lakini kawa mjini, anakaa huko huko mjini, akija kwangu haniletei mkate. Mimi nilichokiamua ya kwamba nimechukua siku moja mikate na nikampelekea mimi pale kwake, nimenunua mikate nikampelekea. Mkewe anaichukua mikate na kwenda kumpelekea mumewe. Mume wangu baba kaleta mikate, kaleta mikate hii, sikuwa najua ina maana gani. Yule mtoto akarealize, asema hapana, hii mikate ina hikma. Mimi nikienda kwa baba simchukulii mikate, akanipa mihogo, akanipa ndizi, akanipa vyakule. Ndio maana leo kaamua kuniletea, kuniambia ukija niletee hii kwangu, mimi nikupe ulivyokuwa huvipati huku mjini. Subhanallah. Ndio akaniambia ukija shamba chukua mkate, nitakupa ndizi, nitakupa embe, nitakupa chungwa, nitakupa mboga, nitakupa kile hupati mjini. Sallu ala habibi Mustafa. Kwa hiyo kuna hikma za basi. Anasema mimi nilishuhudia wakati huo kulikuwa kuna wanazuoni wakubwa kabisa waliotaalaka hapa katika ardhi ya Zanzibar. Walikuja watu magwiji, wasomi wakubwa kutoka Masri, Qiblatul Muslimin sasa hivi pale katika masjid, katika chuo kikubwa, jamia kubwa inaitwa Al-Azhar. Wametoka wanachuoni wazito, wamekuja hapa, wamekuja kutizama lugha fasaha ya Kiarabu. Wallahi wakashinda Wazanzibari hapa. Mzanzibari ndio aliochukua nafasi ya kwanza kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Sallu ala Habib Mustafa. Uliingia Uislamu mwanzo Masri, ulikwenda Uislamu, Mtume yuko Madina. Mtume yuko Madina, anatuma barua kwa Muqawqis, anapeleka kule Masri, watu walipigana vita. Amr ibn al-As huyo aliyekuja hapa Habasha anataka Waislamu warejeshwe Madina, warejeshwe Makka. Yeye ndiye aliyekuwa jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu wakati huo yuko Madina, wakati wa Umar ibn al-Khattab anayekwenda kuukomboa mji wa Masri uingie katika Uislamu. Masri imechelewa kupata Uislamu, hata kama wamezaliwa katika nyuti za migongo za Waarabu, lakini umechelewa. Ingawa Masri iko Afrika, lakini huko Habasha kwetu sisi tuliupata Uislamu mwanzo. Lakini leo tunaifanya nini nchi yetu? Tunaiharibu, tunaiua, hatuithamini, tunaona ni mambo tu yamepita. Haya ni malengo ya watu fulani, wanataka ifike muda fulani Zanzibar hiyo imesambaratika. Watukufu wa Islam, leo nimeileta sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada ya kumkumbuka sana mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikutaka nimuingize tu katika vita kabla ya kuijua historia yake ya nyuma, kutokamana na jinsi alivyopitia mazito ya dini hii kuifikisha mahala mpaka sisi tumekuwa Waislamu. Kwa hiyo nataka nimpeleke katika vita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuna yakini ya kwamba ana haki mtume kupigana vita kwa sababu ya mazito aliyokutana nayo wakati wa kuifanya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hiya al-ulya wa kalimatul kufru hiya sufla, na kalima za maneno na kalima za makafiri ziwe ni za chini. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi pamoja na nyinyi kuwa ni katika watu wa kheri, anijalie mimi pamoja na nyinyi kuwa ni watu wenye kusikia kauli tukafuata wema, anijalie mimi pamoja na nyinyi kuwa ni katika watu watakaoingia peponi kwa kheri biidhnillahi wa sirajan munira. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.